Karibuni tena wapenzi kwenye video nyingine na mimi Bariki, natumaini hamjambo, mko wazima afya, mimi sijambo, na kama uko mpya kwenye channel karibu sana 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 sana, na kama uko zamani Mungu aendelee kubariki, na kama bado hujasubscribe naomba usisahau kusubscribe, na pia naomba usisahau kulike hii video. Umesha like? Asante. Pia wapenzi, leo nitakuja kufanya my morning routine, jinsi ninavyojiandaa asubuhi nikiwa naenda kazini, na naonyesha jinsi mimi ninavyojiandaa. Hakikisha una comment hapo chini unaniambia wewe unavyojiandaa, unatumia muda gani au unafanya vitu gani. Mimi nitaonyesha vitu ambavyo nafanya na vitu kama hivyo. So mimi asubuhi huwa sina muda, sio ule mtu wa kuamka, wa kunywa chai, wa kufanya mapozi yote lisali moja, kujifanyia makeup lisali moja, hapana. Mimi ni yule mtu ambaye naamka dakika 20, dakika 10 kabla na kurupuka puku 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 puku, nimeshaondoka. Lakini siku hizi dakika 20 zinanitosha kwa sababu naandaa vitu vyangu vingi mapema, okay? Yani kwa mfano unaona sasa hivi ni usiku, kesho ndo nitakuja kuamka asubuhi kwenda kazini. Sasa hivi ni usiku, kwa hiyo nitakuja kuandaa vitu vyangu, kama ni smoothie, kama ni chai, kama ni nini, vitu ambavyo nahitaji kupaki, kuandaa nguo naziandaa usiku kabla, kwa sababu nimeona hivyo. Hiyo niweke simu hapa chini. Kwa sababu nimeona ni rahisi kufanya hivyo kwa usahau vitu. Mara nyingi kama kwa mfano kwenye pochi tuseme au kwenye mkoba, sisi wasichana ambao tunabadilisha mikoba mara kwa mara, mimi nilikuwa nabadilisha mikoba yangu mara nyingi, huwa labda nasahau kwa mfano kama funguo, nasahau labda kitu cha muhimu sana, najisikia nimeshafika mbali siwezi kurudi nyumbani. Kwa hiyo ndio maana nasema hata kama ni mikoba nabadilisha mikoba siku moja kabla. Yani kwa mfano sasa hivi nimetoka kazini, naubadilisha sasa hivi afu kesho ndo naondoka, kwa sababu hivi mtu unavyo unakuwa na haraka unakimbia hivi asubuhi asubuhi pale unajiandaa, unaweza kusahau vitu vya muhimu. Kwa hiyo kama mnavyoona hapa nimeweka nakuja kutengeneza smoothie yangu ya kula nayo asubuhi. Sasa hivi ni usiku kama nilivyosema. Hapa nina mkoba wangu ambao naenda nao kazini, nimeshapaki kila kitu changu ambacho nataka. Kwa hiyo nimeweka hapa, niweke kama ni vitu ambavyo nahitaji kula navyo kazini niweke. Na kama mnavyoona hapa nina headphones zangu. Huwa mara nyingi saa nyingine unasahau mtu, nikifika kwenye basi huwa nachukia nikuta sina headphone. Kwa hiyo siku hizi nikishatoka tu nje naziweka kwenye mkoba au kwenye jacket. Hasa hasa nazitoa kwenye simu afu naziweka kwenye mkoba kama hivyo, na mkoba naweka sehemu ya karibu ambayo ipo standby kabisa. Na hapa nina nguo zangu za kuvaa na nili kesho, yani nguo zangu naziandaga na nili kabla siku kabla. Kwa hiyo naziweka karibu. Hapa ni coach, ni karibu na kwenda bafuni ambapo navalia bafuni. Kwa hiyo naziweka hapa suruali, blouse, sijui nguo za ndani nini, kila kitu, ili iwe rahisi kwangu kufanyaje kujiandaa, nisiwe na ule muda wa kupoteza kwanza kutafuta nguo. Kwa hiyo nguo zangu nimeshaziandaa tayari, na kama mnavyoona nimesema mkoba. Na hapa nakuja kutengeneza smoothie yangu ambayo nitakunywa kesho asubuhi, okay? Kwa sababu of course kazini kuna vitu vya kutengeneza, lakini hauna muda au hata kutengeneza asubuhi siwezi. Kwa hiyo nakuja kutengeneza smoothie yangu, na ni ile smoothie ya kila siku ya kawaida. Kuna banana, kuna raspberry, kuna blueberries, kuna na tangawizi, alafu nitakuja kuweka na haya na nyingi kama maziwa hivi ya almond, okay? Ni mazuri sana kwa wale watu ambao wanakunywa maziwa, unaweza kuweka tu maziwa ya kawaida au yogurt au mtindi. Na nitakuja kuweka pia na nili juisi ya nanili, juisi hapa ya nini? Chungwa. Naweka, so nasema tunahitaji vitamin C jamani, corona virus inakuja. Hivyo naweka kiasi, alafu basi nakuja nachanganya. Kwa hiyo hii hapa ndo breakfast yangu nikiwa naenda kazini, kwa sababu mimi napenda kunywa smoothie kwa sababu ni rahisi sana kutengeneza na au bebebi vitu vingi. Lakini ukianza kubeba mkate, sijui weka vitu vya kuweka, sijui vitu gani. Kwa hiyo hii naweka tu kwenye chupa, alafu naweka tu kwenye mkoba naenda nayo. Si unaona? Rahisi sana kutengeneza. Alafu ina virutubisho. Na nitakuja kuweka chia seed na flax seed nadhani humu ili kupata ile omega 3 na mafuta mazuri. Mbona wapenzi, nimeshamaliza kutengeneza smoothie yangu na nitakuja kuweka kwenye friji hadi kesho asubuhi. Na hapa kama ninavyowaambia, naandaa kila kitu siku kabla ya asubuhi nisipate stress. Mara nyingine kama najisikia kunywa chai au kunywa nanili yangu, limau yangu, naweza nikanywa, lakini sio kila siku nafanya hivi, mara chache chache. Zile saa ambazo naanza saa 2, kama naanza saa 1 huwa sinywagi kitu nyumbani. Kwa hiyo naandaa kikombe changu cha chai ambacho ni hicho hapo, na kwa nimeshaweka majani yangu ni green tea, alafu nitakuja tu kukata asubuhi na kukamulia mumu, alafu naacha nimefunika hivyo, naweka hapo standby. Na hapa nimeweka kwenye heater, nimeweka maji. Nikiamka tu nikiwa napita naenda chooni, nawasha tu hapa hivi anawaka, alafu nikija maliza kujiandaa maji yanakuwa nimeshamaliza kutengenezeka. Okay, kwa hiyo kila kitu changu nakiacha hapo, nachukua Nanili smoothie yangu niko kwenye friji, na kama nahitaji matunda kwa mfano nisije nikachelewa, nachukua labda kama hivi nanili chungwa naweka kwenye mkoba kabisa kabisa moja kwa moja, nisije kusema nimefanyaje, nimechelewa. Kwa hiyo naweka kila kitu changu humo. Na mimi kingine, wakati wa winter, sasa hivi kuna wakati wa winter, naamka hivyo dakika 20 kabla huwa siogi. Kwa hiyo naamka tu, navaa nguo, napiga mswaki na nawa uso, napaka usoni kitu chochote, afu naondoka. Okay, kwa hiyo tuweke hii smoothie kwenye friji. Paki chakula mchana. Leo sitapaki chakula kwa sababu nina chakula tayari kazini nimekiacha, nilikula ikabaki na namaliza saa 8, kwa hiyo sio shida, lakini nina chakula, huwa nahakikisha kazini na chakula kwa sababu mtu unaweza ukaishiwa nguvu. Kwa hiyo kuna chakula tayari, lakini huwa napaki vitu ambavyo tu ni rahisi kupaki kama wali na maharage, mboga za majani, hizi saladi nini, naweza nikafunga na mboga za majani, nikaenda nikatengeneza tu saladi huko kazini, vitu kama hivyo. Vitu vile ni rahisi sana kutengeneza na kula mbele za watu, sio mtu unakula ugali. Mimi huwa nasikiaga aibu kupeleka kazini ugali. Sijui nyinyi mnasikiaje. Naombeni mniambie. Yaani mimi mtu akiniambia nipeleke ugali kazini, naweza nasikia aibu. Sijui kwa nini mimi nasikia hivyo. Naomba mniambie kwenye comment, nyinyi huwa kazini mnapeleka chakula gani? Na ni chakula gani uko free kukila mbele za watu wote ujifiche? Mimi ugali siwezi kupeleka kazini kusema ukweli. Okay, sijui wengine mnasemaje. Kwa hiyo naomba ucomment hapo chini uniambie wewe huwa unafanyaje asubuhi, yani pale unapojiandaa kwenda kazini, kama wewe ni ule mtu wa kukaa kunywa chai wa nini nini nini, naomba uniambie. Kwa hiyo hapa mimi naenda kupiga mswaki alafu nilale. Sasa hivi ni karibia saa 5, ni saa 4:30 za usiku, ni karibia saa 5 na napashwa kulala kama saa 5:30 hivi ili niamke vizuri. Kwa hiyo ngoja nikapige mswaki alafu nijiandae kulala. Yeah. Mfano jinsi huwa anavyo set alarm yangu wakati wa kuamka huwa ni tabu. Kwa hiyo hapa nimeweka saa 5:30 na pasho nimeshalala ili kulala masaa 6 na dakika 50, alafu naamka saa 12 dakika 20 na basi yangu inaondoka saa 12 dakika 44. Unaona na dakika tu 20 hapo za kujiandaa. Shida tupu. Kwa hiyo hapa nimesha set hivyo alarm, na hii ni mfano tu naonyesha, hii sio simu ambayo na setia, ambayo nafilmia ndio huwa na setia, nimesha set tayari. Kwa hiyo kama mnavyoona hapa ndivyo jinsi ninavyoweka alarm. Saa 12 dakika 20, saa 12:30, saa 12 dakika 40. Huwa na tabia moja. Hii ya kwanza ikiita na izima mara nyingi kama na usingizi, alafu nasinzia, ikiita na kurupuka. Zamani, ngoja niwaambie story. Zamani nilikuwa hii ikiita nachukia zote nazizima, alafu nashtukia nimeshachelewa. Naamka kama saa 12 dakika 40 na basi imeshaniacha. Na treni imeshaniacha. Basi likikuacha na treni inakuacha. Lazima uanze kupiga kazi useme umechelewa. Tabu. Kwa hiyo ndivyo na setting hivyo alarm zangu. Na nikimaliza, kwa sababu nataka nilale haraka, lakini leo nina usingizi nitalala tu. Na mimi sina shida ya kulala. Huwa tu ni mtu wa kulala haraka haraka. Na mara nyingi huwa naekaga nanili sauti ya mvua. Huwa inanisaidia sana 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 kurelax na kulala. Yaani unaandika hii hapa sauti za mvua. Kuna ambaye napenda. Naomba uniambie kama unapenda sauti ya mvua ukiwa unakuja kulala. Ipo wapi ambayo napenda mimi jamani? Iko hapa sehemu. Mbona hii ya kwangu? Kuna ambayo napenda sana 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 sana. Inafanya mtu na relax yani. Na kuwa ni nzuri. Ngoja niweke yote tu, nitaitafuta tu baadaye ambayo napendaga. Unaona? Yaani unakuwa unasikia kama vile ni mvua mabatini, na hiyo inafanya mtu na relax. Nadhani hii ndio wanapenda hii. Yeah. Kwa hiyo nikimaliza hivyo basi naweka kwa mfano hivi kwa YouTube, kwa sababu internet ipo ndani kila saa. Naiweka hadi itakapojizima yenyewe, yani mvua itakapojizima yenyewe, kwa sababu nakuwa nimelala. Alafu nalala. Kwa hiyo usiku mwema, tutakuja kuonana asubuhi nikishaamka niko na stress zangu. Yeah, kwa hiyo sasa hivi ngoja nijaribu kulala. Na mimi mara nyingi huwa kama nimesuka nywele siwezi kulala na kitambaa kichwani, kinatokaga. Msiniulize kwa nini, sijui kinatokaje, sijui kinaruka, sijui kinafanya nini, huwa kinatokaga. Nimeshajaribu kufunga kitambaa nikiwa na nywele, lakini aidha naukaa najiwasha muda wote usiku au kinatoka chenyewe kitambaa. Sijui kwa nini. Na huwa silali vibaya. Nalala tu upande mmoja, nikilala kama hivi nalala tu upande mmoja. Kwa hiyo usiku mwema. Na nataka kuja kunilaza. Nani aje kunilaza? Nani aje kulaza ndani yake? Kuio kuio kuio. Sema kuio. Wanasema nani yake? Wanasema nani yake jamani, nimeshasahau. Okay, usiku mwema, tutaonana kesho asubuhi.
Asubuhi wapenzi, sasa hivi nimeshaamka, ni asubuhi na nimeamka kama dakika 10 zilizopita, nimeshavaa nini, nimefanya vitu vingine. Na mara nyingi mimi nikiwa nakuja kunawa uso asubuhi huwa situmii sabuni kwa sababu nakuwa sijasweat usoni mara nyingi. Kwa hiyo tu nanawa na maji tu ya kawaida usoni na suza tu uso wangu, huwa situmii sabuni asubuhi kwa wakati mwingi. Okay. Kwa hiyo nakuja kunawa uso sasa hivi na kupaka mafuta. So nikishamaliza kunawa uso kama mnavyoona, napenda kupaka mafuta hapo hapo usoni, sitaki kusubiri. Kwa hiyo nachukuaga mara nyingi kama ya mchana napakaga sheabutter hii hapa, nishaitengenezaga, mnaweza mkaiangalia, nitaacha hapo video jinsi ya kutengeneza. Na kama kawaida nachanganya glycerin kidogo kwa sababu huko nje kuna upepo mpaka basi uso utapauka. Kwa hiyo napaka tu usoni kama hivyo. Ni sheabutter na glycerin nimepaka usoni. Yeah. Na kusema kweli asubuhi kwa sababu huwa nawahi, huwa sina muda wa kupaka vitu vingi usoni. Napaka kama hivi. Ninapokuwa siwahi saa nyingine naweza kupaka sijui tona, sijui vitu gani. Lakini mara nyingi napaka tu hivi mafuta yangu usoni basi. Hivyo mpaka na midomo pia. Nitakuwa napaka lip shade saa nyingine au lipstick, lakini lipstick zangu nilizonazo zinafanana na nywele. Kwa hiyo nikipaka lipstick unajikuta inafanana na nywele. Kwa hiyo nipake tu hivi. Alafu nikimaliza basi nachukuaga hii Virgin Hair Fertilizer ya kukuza nywele hii hapa. Ndio huwa napenda kupaka hata kama nilikuwa nimesuka nywele, tunaona kama tunywele twangu tupo hapa tunaonekana. Napenda kupakaga humu pembeni kila siku au kila pale ninapokumbuka, ili tu nywele zangu sije zikakatika. Hata kama unasuka hizi nywele za crochet, hizi nywele zako za ndani zinakatika. Hiyo na kisha mara nyingi hapa kwa mbele napaka mafuta na huku kwa nyuma. Siku nikipata muda napakaga na katikati. Naweza nikachukua kama hivi kidogo nikaweka, alafu nikagusa huku katikati nikapaka hivyo. So kimaliza tufunge hizi nywele. So nimeshamaliza kufunga nywele zangu kama hivyo. Yeah, ndo huwa ninavyojiandaa wakati asubuhi usoni mwangu. Sipaki vitu vingi kwa sababu nakuwa sina muda. Yeah. Kwa hiyo tujipulizie labda ka perfume kidogo. Ni perfume spray. Naipenda hii nanili ya Mwana FA by Farasi, sijui ni nzuri, inanukia kidogo, najipuliza tu kidogo hivyo. Turudishe vitu mahali pake. So nikisha maliza kutoka bafuni, sijui saa ngapi sasa hivi. Bado dakika 10. Maji yameshachemka tayari kwenye heater niliyoweka chai jana. Chemka, naweka kwenye kikombe changu kama hivyo. Uf, kameendeana kama hivi. Sipendi kujaza, ngoja. Alafu nachukua limau yangu nusu nakamulia humo. Na saa nyingine natokana kama nataka kuweka nanili asali, nawekaga asali saa nyingine. Nimeweka nanili asali, alafu nakoroga kama hivyo ili asali yetu ikolee. Na natoa hii majani ya chai, nimeshakolea tayari. Alafu nafunika chai yangu, nitaifunika vizuri. So tukimaliza tuchukue smoothie yetu, weka kwenye mkoba. Haya, na kingine nilikuwa nataka kuonyesha jinsi ninavyotandika kitanda changu. Ni rahisi sana hivi hapa. Kwa hiyo ambacho wanafanya mimi, nanuaga mashuka ya kuchomeka. Si unajua mashuka ya kuchomeka yale ndo nanuaga, ili asubuhi nikiamka naweka tu hii ambayo ya kujifunikia, shuka la kujifunikia naweka tu juu na kutengeneza tu mito vizuri, kwa sababu haya mashuka mengine yale ambayo unatandika huwa yana tabia ya kutoka, na mimi sina muda wa kupoteza kwa kuanza kufanyaje kutandika kila siku. Kwa hiyo hivyo ndio natandika kitanda changu. Na tukimaliza tunaenda kuvaa viatu. Viatu viko wapi? Hivyo ndivyo najiandaa wakati wa asubuhi, kila siku, kila wakati, kwenye chai yetu. Na hapa nipo napanda lifti, basi nakuja kama dakika 2 hivi, ngoja niwahi.
Yeah, uso umetanda mafuta, unang'ara mafuta. Lakini kuna upepo, utapulizwa tu. Kwa hiyo naomba usiache comment wewe unajiandaje asubuhi, unafanya vitu gani? Kuna mtu ameita lift. Okay, kwa heri, sitaki watu waone narekodi asubuhi. Kwa heri.